Total Package.
Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. MKURUGENZI wa MANISPAA MOROGORO Sheila Lukuba amekanusha uwepo wa taarifa zilizozagaa mtandaoni ya uwepo wanafunzi wa sekondari ya Bondwa kusomea chini ya mti. Kwa habari zaidi tujiunge na mwenzetu Clinton Epimac.
Kauli hiyo ameitoa wakati wa kukagua ujenzi wa madarasa unaoendelea katika shule za sekondari kufuatiwa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la wanafunzi wote wao wameshawasili mashuleni. Akizungumza juu ya taarifa hiyo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, Lukuba amesema kuwa wanafunzi walikutwa wamekaa chini kutokana na walimu wao kutaka kuwatenganisha katika mitihani ya kujipima. Lukuba amesema kuwa kwa sasa changamoto kubwa ni uhaba wa madawati, jambo ambalo anaendelea kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ofisi ya mbunge na madiwani ili kuhamasisha wazazi kuchangia katika upande wa madawati. Aidha, amesema kuwa manispaa ya Morogoro imeendelea kutenga fedha katika mapato ya ndani kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ya shule za msingi na sekondari.
Leo asubuhi tumekuwa na ziara kwenye shule ya sekondari Bondwa iliyoko kata ya Mindu. Tulikwenda kule kwenda kujiridhisha na baada ya kuona picha ikizunguka mitandaoni kwamba wanafunzi wanakaa chini. Kwa hiyo mimi na afisa elimu na baadhi ya CMT tumeweza kwenda kule kwenda kujiridhisha kuona kama kweli ile hali ipo. Maana mimi kwangu kwenye takwimu nilizonazo manispaa ya Morogoro hatuna watoto wanaosomea nje ya madarasa, isipokuwa tuna uhaba wa madawati ambao bado tunaendelea kupambana nao kwa kushirikiana na wazazi, kwa kushirikiana na madiwani, lakini pia kwa kushirikiana na mbunge wetu, lakini pia kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya ili kuhamasisha wazazi waweze kuchangia kwenye swala la elimu hasa upande wa madawati. Lakini sisi kama manispaa ya Morogoro tumeendelea kutenga fedha katika mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kutekeleza miundombinu mbalimbali ya shule ya sekondari na msingi.
Pia amesema katika mwaka wa fedha wa 2021/2022 kupitia mapato ya ndani kwa upande wa elimu ya msingi amesema wametenga milioni 600 na kwa upande wa shule za sekondari ni milioni 700 ili kuendelea na umaliziaji wa maboma, maabara na madarasa pamoja na ununuaji wa madawati.
Tunaendelea kutenga fedha katika bajeti inayokuja mwaka 21/22. Shule ya msingi pekee tumeitengea milioni 600 kutoka kwenye mapato ya ndani, lakini pia katika upande wa sekondari tumetenga kiasi cha shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuendelea umaliziaji wa maboma, umaliziaji wa maabara ambazo zilijengwa huko nyuma, lakini pia tutaendelea pia na ununuaji wa madawati, utengenezaji wa madawati.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.